Leo hii Finland inajiunga rasmi na jumuiya ya kujihami ya NATO ikiwa mwanachama wa 31 wa ushirika huo wa kijeshi unaoongozwa na Marekani. Finland iliomba kujiunga na umoja huo mwezi Mei mwaka uliopita kufuatia uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine mwezi Februari. Maelezo zaidi ni katika ripoti iliyoandaliwa na Daniel Gakuba.
Sherehe ya kuikaribisha Finland katika jumuiya ya NATO inafanyika katika makao makuu ya jumuiya hiyo mjini Brussels, ambapo bendera ya taifa hilo la kaskazini mwa Ulaya itapandishwa. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema tukio hilo ni hatua nzuri kwa Finland na kwa jumuiya nzima.
We will raise the Finnish flag for the first time here at NATO headquarters.
Tutapandisha bendera ya Finland kwa mara ya kwanza hapa katika makao makuu ya NATO.
It will be a good day for Finland's security, for Nordic security, and for NATO as a whole.
Itakuwa ni siku nzuri kwa usalama wa Finland, ukanda wa Nordic na kwa jumuiya ya NATO. Kutokana na hilo, Sweden itakuwa pia salama.
Sweden will also be safer as a result.
Finland pamoja na Sweden ambazo kwa miongo mingi zilibaki kutoegemea upande wowote kijeshi, ziliomba kujiunga na jumuiya ya NATO miezi michache baada ya Urusi kuivamia Ukraine, lakini mchakato wa kuikaribisha Sweden unakwamishwa na Uturuki na Hungary kutokana na tofauti za kisiasa baina ya Sweden na mataifa hayo. Mwanachama yeyote mpya huhitaji ridhaa ya nchi zote ambazo tayari ni wanachama wa NATO. Sambamba na kuikaribisha Finland, mawaziri wa mambo ya nje wa nchi za jumuiya ya NATO wanakutana kwa siku mbili mjini Brussels kuzungumzia vita vya Ukraine. Mkutano wao pia unafanyika huku jumuiya ya NATO ikiadhimisha miaka 74 tangu kuundwa kwake. Raia wa Finland wamepokea wanachama wa nchi yao katika jumuiya ya NATO kwa mseto wa maoni, wakiwemo hawa waliozungumza na shirika la habari la Associated Press.
For a long time we've been relying on our independence and neutrality, and now we just realize that that's not the path of the future.
Kwa muda mrefu tumetegemea uhuru wetu na kutoegemea upande wowote, na sasa tumegundua kuwa hiyo siyo njia sahihi kwa siku za usoni.
Now we need for new. Now we just that's not the path of the future.
Hivi sasa tunapaswa kupata mbinu mpya kwa mustakabali wetu.
Now we need to look for new options for the future.
I guess I will feel no difference compared to today.
Sina hisia tofauti kuhusu leo na kesho.
Like
Hakuna kitakachobadilika kwa siku mbili.
nothing will change, and in the long run, it make us feel a little bit safer in a way, for sure.
Pengine kwa miaka ijayo tunaweza kujisikia salama zaidi. Hakika.
Leo hii pia mjini Brussels kunafanyika kikao cha kamisheni ya NATO na Ukraine, jukwaa la ngazi ya juu la mawaziri wa jumuiya hiyo kujadili ushirikiano wao na serikali ya mjini Kiev. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba atashiriki katika kikao hicho. Finland iliwahi kuwa sehemu ya himaya ya Urusi kwa miaka zaidi ya 100 kuanzia mwaka 1809 hadi mwaka 1917 ilipojitangazia uhuru wake.